Bila kuchoka. Sijasema usonge ugali tembele, bali ni kusonga kuinua mabega juu, kifua mbele. Yaani umekutana na giza la kutisha, lakini ndoto hukuikatisha. Mdogo mdogo ukajiinua kuyapambania maisha. Ukakumbwa na gharika, masika hayakukuogopesha, zile radi radi ngurumo hazikukuangusha. Uliinuka we kijana mdogo, uraibu akili kubwa kuwashinda wale wanaojidumaza kama mbogo, wale wa kushinda kijiweni kwenye kahawa na miogo. Si walisema huwezi? Na walipojaribu waliongeza uchochezi. Ndoto zako waliwasha moto wakaziunguza bila kujua thamani ya ulicho nacho ipo ndani yako. Mwenye ndoto hakosi ubunifu. Mavazi, sanaa, sayansi, upishi, hivyo vyote hazina yako kutimiza ndoto zako. Usishinde kulalama kwenye kiti umekalia kipaji chako. Inuka, onyesha uwezo wako. Mi naomba funguka, weka wazi ubunifu
Tarehe 11. So tuna moja kitu ambacho kwa tuna discuss, nilimtumia clip za hao. I have a special surprise kwenu kutoka kwa Joe. Na sina muda mrefu sana nimemjua, lakini mama alinitambulisha kwake na tunaenda kufanya kitu kwa ajili ya vijana. Ukweli ni kwamba mkiangalia safu yote humu hakuna mtu mwenye 50. Akiwepo labda ni mama na wengine, lakini hawezi kuzidi wawili au watatu. Wengine wote waliobaki ni vijana. Tunao nafasi ya kuendelea kuzitumia akili zetu na kuzisumbua kila tunavyoweza. Nakushukuru sana Zakayo Shisho. Jamani, kama ulishawahi kusikiaga Young CEO Roundtable in town, the CEO he's here. Zakayo Shisho. Thank you my brother. Leo nimetembelewa na vijana wote wenye nguvu. Ukisikiaga oh vijana mpendani, huo uongo. Mimi sijawahi kwenda kwa Alphonse hata siku hiyo. Amekuja kwangu. Sijawahi kwenda kwa Suti, kaja. Dada nimepewa namba yake jana tu, kaja. Sijawahi kwenda ofisini kwa Neema, kaja. Sawa? Moja kitu ambacho mimi huwa ninaamini, sisi vijana huwa hatuchukiani.
Miezi 180 au miaka 15, na umri wako uanzie miaka 55 ndio tutasema ni mzee huyu kuendelea. Kwa hiyo utaanza kulipwa kitu kinaitwa ujauzito, afu tayari ni mwanachama wa NSSF wa miaka 3, ndio sifa. Unatakiwa uwe tayari umeshachangia miezi 36 ambayo ni miaka 3. Kwa hiyo tutakurudishia michango yako ya miezi 3. Tumeelewana eh? Watu walioajiriwa ni mshahara wake wa miezi 3 ndo analipwa. Lakini wewe unayejichangia mwenyewe tutakurudishia michango yako ya miezi mingapi? 3. Kuna hela kwamba tunalipa inaweza ikawa 200,000, 500,000, inategemea na michango ya mwanachama. Tuna
Wakati tunafanya mtihani tulikuwa tunapewa fuata maelekezo, sawa? Swali la 5 naomba usilijibu, alafu ameandika 1 kujumlisha 2. Wewe ulipokuwa unafunua maswali chap, ukaenda swali la 5 ndio ukaliona ni rahisi zaidi. Nimesema kwa kuwa tumekaa tukae, mtu tumesimama na kaa, si ndio? Yeah. Jaribu kuwa makini sana wakati unasikiliza. Unaviona hivi vitu havijakaa. Si nilitaka kujua aina gani ya watu tulionao, very smart people. Jamani, hakikisha unafuata maelekezo. Nimekwambia usimame, sijasema ukae. Lengo langu ni nini? Unaiona hiyo kadi ulionayo? Hiyo fomu ulionayo? Hiyo fomu unaweza ukaiona leo ni cheap, lakini kuna siku utaitafuta. Brother, nimekupa chimbo lingine mwanangu. Yaani kama unaendelea kutoa elimu, chimbo lingine hili hapa.
Chimbo la uwekezaji.
Mimi ni mwanachama pia.
Ni mwanachama tayari? Basi vizuri sana. Waelekeze sasa na wajasiriamali wengine waweze kuingia kwenye hilo chimbo. Baada ya hapo naomba tukae wote. Lakini ni ndugu yake Kefri. Tunawaitaga akina Kefu. Ushanielewa? Naomba nikulete hapa Alphonse KPC. Yes. Kaka zangu wamesema yani wewe tutakufikisha huo udogo wako mpaka uwe na mili kama yetu. Nikasema da. Muda si mrefu na mimi nitaoa, msijali. Naomba nimsimamishe dada zangu wawili wamependeza sana siku ya leo. Wa kwanza anaitwa Setikali Salome Mshishi. Karibu sana, umechukua nafasi yako. Lakini na dada yetu Neema Kivori. Wakati huo jamani, kama unapata shida kwenye kujaza hiyo fomu ya NSSF usiache kuuliza. Karibu sana Neema. Nilimwandaa mtu wa kumoderate hapa na yeye hajaja. Kwa hiyo mimi ndo moderate. Yaani wala msijali, maswali nimemtumia hajaja. Yaani penda unachokifanya hata siku ya tabu ukifanya. Unaelewa? Hey. Imagine sasa ningekuwa ni mtu wa kupanic. Hajaja, hajaja. Ingekuwa. Naomba mchukue ile mic alafu nitaanza, naomba simu yangu, nitaanza na Zakayo. Nitaanza na Zakayo, simu yangu kubwa. Nitaanza na Zakayo. Zakayo, wewe ni kijana na umemaliza chuo.
Okay, habari ya mchana. Okay, sawa, labda nianze na kujibu hilo swali la kwanza. Ubunifu kwanza mimi ninavyofahamu ni kitu kipana sana. Unaweza ukakieleza katika mawanda tofauti tofauti, lakini acha nieleze kwa namna ambavyo natamani na nyie muelewe ambavyo mimi na upicture ubunifu. Kwanza kabisa naweza nikasema ubunifu ni sanaa ambayo Mungu aliamua kuiweka kwa kila mwanadamu aliyemuumba. Kwenye kukua kwangu nimejifunza kwamba kuna sanaa ambazo ukizaliwa probably unajikuta una hicho kitu tayari. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kuimba vizuri, kwa hiyo anaweza akafanikiwa kutokea hapo, au anaweza kuongea vizuri kama Kaka Meshack hapa, au anaweza kutangaza au kuchora. Wenzangu wengi ambao anakwambia okay, nimeanza kuanza kufanya biashara ya simu, anakaa baada ya mwezi anakwambia ah, nimeachana na ile biashara, sasa hivi nauza nguo za watoto. Hajakaa kidogo ameachana na hiyo biashara, sasa hivi nafanya biashara fulani. Unasema huyu anajaribu kuifuata ile solution, lakini kuna vitu havijui. Alipaswa kwanza akae chini, ajifunze, ajifahamu yeye ni nani, ajue anaweza kufanya nini na nini ambacho anatakiwa kufanya kwa wakati gani. So pale ndo nilipokuja sasa na wazo kwamba okay, mimi ni kijana, lakini pia ujana wangu Mungu amenipa nguvu, amenipa akili, amenipa uwezo wa kusimamia na kuongoza vitu fulani fulani. Kwa hiyo nikapata hiyo idea kwamba nikasema okay, kuna tofauti kubwa naambiaga watu ya kuanzisha au kuwa mwanzilishi wa kitu alafu na kuwa msimamizi wa iko kitu. Ndio maana nasemaga kwamba kuna tofauti kubwa kati ya founder na CEO. That's why kwenye some of the companies unakuta CEO anaajiriwa na akionekana hawezi kufiti hapo anatolewa, anaajiriwa mwingine.
Yes.
Asante. Na wanasema natoa ushuhuda.
Yes.
Mteja wangu wa kwanza kabisa ni kaka Kelvin Kibenki.
Wow, God bless you. God ubarikiwe sana.
Huwa namwambia inbox, namwambia kwenye mitandao, I'm proud of you Kevin, I'm proud of you always. Ulinipa nguvu, ulinishonea
Wakaribishe watoto wazuri kabisa, Anet akiwa anawaongoza wenzie. Haya, DJ.